إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. أيها المؤمنون، إن من أعظم المطالب وأجلها أن يعمر القلب باليقين. روي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: خير ما ألقي في القلب اليقين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kunasihini katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake kunapatikana kufaulu. Ayuha almu'minun, katika mambo ambayo ni matukufu kabisa ambayo inatakikana kwa muumini kuyatafuta mambo hayo ni kutengeneza moyo wake na kuujenga moyo wake katika jambo zima la yaqini. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba anasema, khairun ma ulqiya fil qalbi al-yaqin, jambo bora kabisa ambalo limewekwa katika moyo wa mwanadamu ni jambo la yaqini. Bora kabisa katika mambo ambayo yamekaa katika moyo wa mwanadamu ni yeye kuwa na yaqini. Wayaqul al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Madarij as-Salikin, wa huwa min al-iman bimanzilati ar-ruhi fi al-jasad. Jambo la yaqini katika jambo la iman ipo katika nafasi ya roho katika kiwiliwili, kwamba kiwiliwili ndiyo imani yenyewe, basi ile yaqini ni roho, kwa maana kwamba mwili hauwezi kufanya mitikisiko mbalimbali, mwanadamu hawezi kuzungumza, hawezi kufanya chochote kile, hawezi kufikiria kama katika mwili wake hakuna roho. Kwa hiyo jambo la yaqini katika imani ya mwanadamu au ya Muislamu ipo katika nafasi ya roho katika kiwiliwili. Wabihi yatafadalu al-arifun, Na katika jambo la yaqini wamefadhilika baadhi yao kwa wengineo katika wale wenye kutambua ya mambo, wenye kutambua ukweli wa mambo. Baadhi yao wamekuwa na fadhila juu ya wengineo kwa sababu ya jambo zima la yaqini. Wa fihi yatanafasul mutanafisun, na katika jambo la yaqini ndani yake wameshindana wenye kushindana. Yaqini za watu zimetofautiana, kwa watu wameshindana katika jambo zima la yaqini. Wa ilaihi shammara alamilun, na katika kuelekea katika jambo la yaqini basi wamejiandaa wale ambao ni wenye kutenda mambo ya kheri. Matendo yao ya kheri hawayatendi isipokuwa ndani yake kuna jambo la yaqini. Hawafanyi matendo hivi hivi isipokuwa ndani yake kuna yaqini kubwa kwa yale ambayo wanayoyafanya. Ayuha almu'minun, falyaqinu ibadallah istiqralu alqalbi wa tuma'ninatuhu bililmi wa intifa'u ash-shakki war-rayb. Al-yaqin ni kutulizana kwa moyo katika jambo la ilmu na kupingika au kutokuwepo shaka. Ni mtu kuwa na ilmu ya sawasawa ambayo ndani yake haifungamani na shaka ya aina yoyote. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini wa sawasawa ni wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa katika majina yake na sifa zake, wanamuita Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na vile ambavyo yeye mwenyewe alivyojisifia katika kitabu chake au vile ambavyo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wana imani iliyokuwa ya sawa sawa, lakini kadhalika wakawa ni wenye kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma lam yartabu, kisha wakawa katika nafsi zao hawana shaka katika yale ambayo wanayaamini. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini wa sawasawa ni wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kisha wakawa hawana shaka ndani yake, kwa maana ya kwamba ni wenye yakini iliyokuwa ya sawasawa katika imani yao. Aya hii imekuja kuifasiri jambo, imekuja kufasiri yakini kwamba yakini ni jambo gani, kwa maana ya kwamba ni moyo kutulizana katika jambo la ilmu na kutokuwepo na aina yoyote ile ya mashaka. Amma al-kuffar, makafiri wao kawaida yao na hali yao ni kuwa na shaka. Wa idha qila inna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri mas-sa'a in nadhunnu illa adh-dhann wama nahnu bimusayqinin. Panaposema ya kwamba hakika kiyama ni jambo la haki, kiyama kitatokea, hakika wa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Wa idha qila inna wa'da Allahi haqqun, panaposema kwa hakika ahadi ya Allah ni ya kweli, was-sa'atu la raiba fiha, na kiyama hakina shaka ndani yake, kiyama kitakuwepo bila shaka. Qultum, nyinyi mlikuwa mkisema ma nadri masaa, sisi hatujui kwamba kiyama nini, kiyama ni kitu gani. Inna dhunnu illa dhanna, sisi tunadhania kwamba haya mambo kwamba kuna kiyama ni mambo ya dhana dhana hivi, haya na ukweli ndani yake. Wama nahnu bimusayqinin, na wala sisi si watu ambao wanayakini kwamba kuna kitu kinaitwa kiyama. Hii ni hali ya al-kuffar, ya kwamba wao hawana yaqini, bali mioyo yao imejawa na shaka iliyokuwa ya hali ya juu. Lakini waumini wao nafsi zao, mioyo yao Imetulizana katika jambo zima la yaqini. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini zile nguzo za imani sita, na nyoyo zao zikawa ni zenye kutulizana kwa kumtaja katika dhikri ya Allah al-Qur'an. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni ya kwamba kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala nafsi inapata kutulizana, nafsi inapata ile yaqini, ndani yake kunakuwa hakuna shaka wala dhana ambazo zisizokuwa za sawasawa katika yale ambayo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinaelezea ndani yake. Basi mioyo ya waja wa sawasawa wale ambao muamini Allah subhanahu wa ta'ala, mioyo yao inatulizana katika Qur'an. Ayuha almu'minun, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza sana ashabuhu ya kwamba wajitahidi katika jambo la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yaqin. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi wa ghayruhu min hadith Abi Bakr radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala salu Allah al-yaqin wal-mu'afat fa innahu lam yu'ta ahadun ba'da al-yaqin khayran min al-mu'afat. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia Abu Bakr radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, muombeni Allah yaqini na kuepushwa na majanga mbalimbali, kwani kwa hakika hakupatapo kupewa yeyote yule baada ya kuwa ni mwenye kupewa yaqini jambo lilokuwa bora kama jambo la kuepushwa na matatizo na majanga ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ikatangulia yaqini, kisha baada ya hapo akafuatia mambo mengineyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba zake ridwanullahi alayhim wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala jambo la yaqini. Hivyo hivyo na kwetu sisi tujihimize katika kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo la yaqini. Kwa hakika wale ambao wenye kufaulu au wale ambao wenye kupata manufaa, wenye kunufaika na aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wenye yaqini. Wasiokuwa na yaqini, aya za Allah subhanahu wa ta'ala haziwanufaishi kwa lolote. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi hii kuna aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kilimwengu, ayatun kauniyya, ambazo aya hizi wananufaika wale ambao ni wenye yaqini. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, kwa hakika tumeshabainisha aya zetu kwa wale watu ambao ni wenye yaqini. Kwa hiyo mwenye kunufaika na zile ishara mbalimbali, alama mbalimbali ambazo Allah ameziweka katika ulimwengu huu kwa ajili ya mtu kumtambua Allah na kuelekea kwake yeye, au katika zile aya za kisheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziteremsha ndani ya kitabu chake Al-Qur'an, hakuna ananufaika na hizi ayat isipokuwa ni wale waje wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye yaqini. Lakini kadhalik ahlul yaqin, watu ambao ni wenye yaqini, hawa ni watu ambao wenye kufaulu yaum al-qiyama. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Na wale ambao wenye kuamini yale ambayo umeteremshiwa juu yako na yaliyoteremshwa kabla yako, na akhira ni wenye yakini nayo, kwamba wanayakini kwamba akhira itakuwepo. Ulaika ala hudan min rabbihim, basi hawa ni wale ambao wapo katika muongozo, wako juu ya uongofu utokao kwa Mola wao mlezi. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu ambao wenye kufaulu. Kwa hiyo kufaulu kwa mwanadamu Katika maisha ya akhira au ya duniani na akhira ni ndani ya kwamba Muislamu huyo awe na yaqini. Ayuha almu'minun, jambo la yaqini ni katika matendo ya moyo. Yaqini iko ndani ya moyo. Yaqini haidhihiri kwa mtu kusema, lakini athari zake, athari za yaqini zinadhihiri katika matendo ya mwanadamu. Athari za yaqini zinadhihiri katika maneno ya mwanadamu huyu. Kwa maana atakayekuwa na yaqini kwamba kuna yaumul qiyama, kuna aljanna, kuna annar, atatenda yale matendo ambayo ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atayaacha yale matendo ambayo ni sababu ya kumuingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Tambueni ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Pande hilo la nyama litakapokuwa ni lenye kutengemaa, likawa limejawa na yaqini, basi mwili mzima unakuwa ni wenye kutengemaa. Na pande hilo la nyama likiwa limefisidika, hakuna yaqini, kuna shaka ndani yake, hata ukimwambia mtu aswali, ukimwambia afunge, afanye ibadati mbalimbali, anaona mambo haya ni kupotezeana muda tu, kwa sababu pande lake la nyama lililopo katika kifua chake limejaa na shaka za aina mbalimbali. Na pande hilo la nyama ni moyo. Kwa hiyo moyo unapokuwa umetengemaa, umetengenezwa katika jambo la yaqini, bila shaka ile yaqini yake itadhihiri katika matendo yake ya kila siku. Ayuhal mu'minun, katika imani, ili iweze kupatikana imani, natakikana Muislamu ajitahidi katika mambo haya matatu. Jambo la kwanza, at-tadabburu fi ayati llahi al-kauniyya, ni mwanadamu aweze kuwa na mazingatio katika zile aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kilimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu ameweka alama mbalimbali, lakini pia katika miili yetu tukitazama, tukiangalia mifumo mbalimbali katika ndani ya miili yetu, basi kwa mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa sawa sawa, basi inamwingia yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na siku ya kiyama atatufufua kwa ajili ya hisabu na malipo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, na tutawaonesha aya zetu, ishara zetu mbalimbali katika upeo wa mbali, maana katika zile manazil za watu ambao walioangamizwa hapo kabla. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kubakia yale mabaki mbalimbali, kwamba katika sehemu hizo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake atawaonyesha ishara zake, lakini kadhalika katika nafsi zao Allah atawaonyesha zile ishara zake mbalimbali, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwa wao ya kwamba Uislamu, Al-Qur'an, ya kwamba ni haki. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia, lakini kwa yule ambaye atatumia muda wake kutafakari kwa kina mambo haya. Lakini kadhalika tekana Muislamu ajitahidi ukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na akisome kwa mazingatio ya hali ya juu, ayazingatie yale ambayo yamo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo basi ataweza kupata ile yaqini. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kama Qur'ani hii ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekipa baraka, ambacho amekiteremsha liyadabbaru ayati, ili watu waweze kuzingatia zile aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na ili waweze kupata mauidha na kuwaidhika wale ambao ni wenye akili zilizokuwa timamu. Kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu au ni sababu kubwa ya kumtengeneza mtu katika jambo zima la imani. Lakini maal asaf ni kwamba umma wa Kiislamu leo hii haujui kitabu cha Allah. Mtu atajua baadhi ya sura chache kwa ajili ya kuswalia, Au mtu ana uwezo wa kusoma kitabu cha Allah mwanzo mpaka mwisho, lakini ile maana iliyomo ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mpango wala hana haja ya kujua Allah ametaka nini ndani ya kitabu chake. Kwa hiyo kitabu cha Allah Al-Qur'an, atakayesoma kwa mazingatio, akakaa darasani akajifunza tafsiri ya Qur'an, bila shaka huyu mtu moyo wake utajengwa na imani. Na jambo la tatu ni al-amalu bil-ilm, ni mtu kufanyia kazi ile ilmu. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika katika waja wa Allah wale ambao wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao ni wajuzi. Mjuzi ni nani? Alim ni nani? Wanasema la yazalu alimun al-alimu jahilan hatta ya'mal bil-ilm, ataendelea kuwa yule ambaye ni mjuzi, amekaa darasani, anajifunza, anafahamu mambo mbalimbali, ana shahada mbalimbali, huyu ataendelea kuwa ni mjinga mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kufanyia kazi ile ilmu. Akifanyia kazi ilmu, bila shaka atakuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu, na ndani yake inapatikana yaqeen. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du, ayuha almu'minun. Fal-yaqin lahu thalath maratib, YAKINI ina madaraja matatu, na kila daraja linakuwa juu ya nyenzake, kwa maana ya kwamba daraja la chini kabisa ni ilmu al-yaqin, kisha inafuatiwa na daraja ya juu yake ambayo ni ainul yaqin, na la juu kabisa ni haqqul yaqin. Amma ilmu al-yaqin wa ilmun yuhassiluhu al-insan an tariqi al-khabar. Ilmu al-yaqin ni ile ilmu ambayo mwanadamu anaipata kwa kupitia njia ya habari. Habari yenyewe ni kama vile ambavyo yale yaliyosimuliwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea mambo ambayo yaliyotangulia kabla na yale ambayo yatakayokuja baadaye. Kwa hiyo atakayekuwa na mwenye kuyatambua na moyo wake kutulizana katika mambo hayo, basi huyu anasemekana kwamba huyu ana ilmu yaqin. Kisha kuna ainul yaqin, wa huwa ilmun yuhassiluhu al-insan bihasati al-basar. Ainul yaqin ni ile ilmu ambayo mtu anaipata kwa kutazama kwa macho yake, akawa ni mwenye kuyaona, basi inaitwa ni ainul yaqin. Na haqqul yaqin huwa ilmun yuhassiluhu al-insan wa yudrikuhu bilmubasharati wadhawqi wa nahwi dhalik. Na ama haqqul yaqin ni ile ilmu ambayo mwanadamu anaidiriki na kuipata kwa kuibashiri, kuingia ndani yake, akawa ndani ya ile hali, akawa ni mwenye kuionja na kuitesti ile ladha yake, basi huyu ana haqqul yaqin. Kwa mfano yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea ndani ya kitabu chake, hiyo inaitwa ilmu yaqin. Lakini pale ambapo wanadamu watakapofufuliwa yaumul qiyama, wakawa ni wenye kushuhudia kwamba moto upo na pepo ipo, hapo wanakuwa na ainul yaqin. Na itakapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshahukumu sasa watu wa peponi peponi na watu wa motoni motoni, na wakaingia na wakaanza kuyaonja yale ambayo yamo katika nyumba hizi mbili, hapo kila mmoja anakuwa amepata ile haqqul yaqin. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Anasema kwa yakini kabisa, lau kama mngetambua kwa ilmu yaqin, ilmu ya yaqin. Anaelezea kwamba haya mambo ambayo Allah ameelezea, lau kama mngetambua kwa ilmu yaqin, kwamba kwa elimu itakayokuja kwa njia ya habari, latarawunna aljahim, wallahi mtauona moto wa jahannam, mtaushuhudia. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, Kisha mtaushuhudia moto huu wa ainul yaqin, kwa jicho la yaqini kabisa. Kwa maana katika aya hizi imetajwa ndani yake ilmul yaqin na ainul yaqin. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala wa innahu la haqqul yaqin, na kwa hakika hii ni haqu yaqin, kuelezea kwamba ile martaba ya tatu au daraja ya tatu ya juu kabisa ya jambo zima la yaqin. Ayuha almu'minun, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ati nufusana taqwaha zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.